Surprise. Ameni sa sa sa. Ameni surprise. Huyu Yesu ame. Ameni surprise.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wangu, kwa majina yangu naitwa Pastor John Msofe wa huduma ya Healing and Miracle. Leo nataka nizungumzie kuhusu habari ya kuandaliwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati unapoendelea kunisikiliza na kunitazama, katika kuandaliwa kuna hatua. Mungu anatuandaa kwa ajili ya utumishi, na mara nyingi watu wanapoandaliwa inakuwa ni gharama. Yusufu aliandaliwa katika kitabu cha Mwanzo. Utakaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 na 39 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea, utakuja kuona jinsi ambavyo historia ya Yusufu akiwa kijana mdogo, Mungu alimwandaa. Alikuwa na makusudi, na makusudi ya Mungu kwa Yusufu ilikuwa kwamba anapaswa kwenda kuwamilikisha wana wa Israeli. Kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anataka kuyafanya, lakini ilibidi amwandae Yusufu. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, kuna mahali unapita, Mungu anakuandaa, anakuandaa kuwa chombo kizuri kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya ndugu zako. Pendwa mtazamaji, kuna mahali ambapo unapita, lakini Mungu ana makusudi na wewe, wala usikate tamaa, kwa sababu mahali unakopita ni maandalizi. Wengine wanapita kwenye kipindi kigumu cha ndoa. Mungu anataka uwe mwalimu mzuri kwenye ndoa yako, kwenye ndoa za watu wengine. Kuna wakati mwingine unapita kwenye familia, wakati mwingine unakosa ada ya kulipia watoto wako, wakati mwingine unakosa mahitaji mbalimbali katika utumishi wako na katika maisha yako. Ndugu yangu mtazamaji unayenisikiliza, nataka nikwambie kwamba kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kulifanya kwa ajili yako. Usikate tamaa. Watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya wanapopita wanafikiri Mungu amewaacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Mungu ana makusudi na wewe. Yusufu wakati anapita, watu walimsema, wakasema kwamba huyu kijana amekuwa mbakaji. Wengi walizungumza kama walivyozungumza, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango na Yusufu. Aliwekwa jela. Wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba labda alikuwa mtu anapowekwa jela labda amefanya mabaya, lakini kumbe ni njia ya Mungu kukupitisha pale, ili ukitoka pale kuna jambo ambalo unakwenda kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba kuna kipindi ambacho Mungu anakiandaa kwa ajili yako kizuri. Baada ya hapo utakapotoka, utaona matendo makuu ya Mungu. Utaona Mungu atakapokuinua na kuna mahali anakwenda kukuweka. Mtazamaji wangu unanitazama katika kipindi hiki cha Healing and Miracle, katika huduma yangu hii ya Healing and Miracle, kuna jambo ambalo Bwana amenipa la kusema na wewe jioni ya leo. Basi ndugu yangu mtazamaji, siku hii ya leo ninaomba wewe ambaye umekata tamaa, nitaomba na wewe, kwa sababu si kwa bahati mbaya. Hata Ayubu wakati alipokuwa anapita ilikuwa si bahati mbaya. Mungu alikuwa amepanga ya kwamba Ayubu baada ya kupita pale anakwenda kumuinua kufikia utukufu mwingine. Tunaona hata wakati Yesu alipodharauliwa amepitia kwenye hali ngumu, lakini kuna utukufu alikuwa anauendea. Unapoendea utukufu fulani lazima upite. Ndugu mtazamaji, kuna mahali ambapo watu wanapopita wanasahau ya kwamba ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo Bwana ameandaa mambo mema kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako wewe unanitazama, mtazamaji wangu. Ni kipindi ambacho Bwana amependa niseme na wewe leo ya kwamba utapita hapo ulipo, lakini kuna utukufu mbele yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha niombe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba umbariki mtazamaji wangu na anayenisikiliza pia, Bwana ukapate kuachilia baraka zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati anapopita, Bwana akakutana na neema yako, akawe mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Tutakutana katika kipindi kingine. Ubarikiwe na Bwana.
Surprise.
Huyu Yesu